Mafanikio ni mfano wa sarafu kwa wale wenye uchungu wa kuitafuta, humwaga jasho, hudharaulika, hutukanwa na hata wengine kupoteza maisha. Hii yote inatokana na pesa kupewa thamani kubwa, ndio suluhisho la matatizo yote. Kwa sababu kuna siku moja nilijaribu kutatua matatizo yangu bila pesa nikashindwa, na nikawaona hadi wengine wenye matatizo wanatafuta pesa kwa tabu sana ili watatue matatizo yao. Ama kweli pesa ni sabuni ya roho, ukiipata mwisho wa matatizo yote. Ninapopita barabarani na waona ombaomba wakinishika mkono na kunisimamisha, ingelikuwa nguo nilizovaa zinaashiria kabisa sina pesa. Nguo zimefubaa, misri ya tambala deki, kwa huruma naingia mfukoni na kuwapa shilingi zilizofubaa zinazoashiria hata mimi nimezipata kwa tabu sana. Natoa sababu tulingane, natoa nikiamini Mungu hunipatia nyingine, natoa ili maskini mwenzangu naye awe na moyo wa kutoa kwa wengine. Huwa naumia sana nikiwaona wenye fedha wanatukebehi masikini na kutudharau pale tunaposimamisha barabarani ili tu watusaidie. Kuna misemo yao wanasema bila hata kufikiri, yani fanyeni kazi nyinyi, mnataka sisi kila siku tuwaletee? Yani sisi pesa tunazitafuta na si kukaa tu kizembezembe, fanyeni kazi nyie. Machozi hunitiririka pindi ninapowasikiapo wakitamka. Muda mwingine namlaumu Mungu kwa nini kanifanya mimi masikini. Inafikia kipindi natamani ninywe hata vidonge nife, maana mateso ninayopata duniani ni zaidi ya huko kaburini. Kingine cha kushangaza, hao hao wanatuambia tufanye kazi, tukienda kwenye ofisi zao tunafukuzwa na kuambiwa sisi masikini tu ni wezi sana na tutafilisi biashara zao. Hapo nakumbuka msemo usemao ng'ombe wa masikini hazai, japo kuna wengi msemo huu wanaupinga. Kuna wakati na waraumu wazazi wangu kwa nini hawakunisomesha, ila ninapowaona wenye elimu wakizunguka kutafuta kazi, najifuta machozi na kujipa moyo, nitafanikiwa tu, ingalikuwa sio dalili zozote za mafanikio yangu. Vilema, yatima, masikini, wote tunaopigwa na jua pasipojua, leo tutapata riziki au raha. Tusikate tamaa, ipo siku Mungu atasikia vilio vyetu. Nina imani tutafanikiwa tu, hata kama si duniani, basi huko tuendako kwenye ulimwengu mwingine. Jina langu naitwa Yasin Hamis, ni mwandishi na msomaji wa makala hii. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook ili kupata na kujifunza vitu vingi sana.